Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumai umekuwa na wakati mzuri sana na upo tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na madarasa yetu kama kawaida. Na siku ya leo utajifunza jinsi ya kupika mkate kwenye jiko la mkaa kwa wasiojua kabisa. Yaani kama hujawahi kabisa kupika mkate ama kila ukipika mkate hautoki vizuri, basi video hii ni kwa ajili yako. Nimeelezea kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Na kwa mahitaji tatumia maji kikombe kimoja na nusu. Maji haya ni maji ya vuguvugu, kikombe kimoja na nusu. Utaweka kwenye bakuli yako ama chombo chako ambacho utaenda kutumia kwa ajili ya kukandia. Kisha utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula. Kwenye maji yako ya vuguvugu utaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula na utaenda kuongeza hamira kijiko kimoja cha chakula pia. Na baada ya kuongeza hamira yako, baadaye kidogo nitaelezea hamira ni nini, kwa makini sana na kaa tayari. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako wa hamira pamoja na sukari, na ukimaliza hapo utafunika mchanganyiko wako vizuri na kuupa nafasi ya kuweza kuumuka. Na muda huu tukisubiri hamira iumuke, basi nitakuelezea. Kwa sababu nakutana na watu wengi sana ambao hawajawahi kabisa kupika mkate. Hivyo leo nimeamua kuelekeza ama kuonyesha kupika mkate kwa mtu asiyejua kabisa, ambaye hajawahi kabisa kupika mkate. Na hivyo basi nitaelezea hamira ni nini, sababu watu wengi sana wanauliza hamira ni nini. Hamira ni kitu kwa ajili ya kuumua, na hamira yenyewe inafanana kama hivi unavyoona. Kama hujawahi kuiona, hamira ni kama chenga chenga fulani hivi, kama hivi unavyoona. Na chenga hizi ni za muhimu sana kwenye kuumua mkate ama maandazi ama chochote. Hii ndio lazima itumike kwa ajili ya kuumulia. Kwa hiyo nimeamua leo tuanze hivi kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajawahi kabisa kupika mkate. Anachanganya hamira yake na unga na kila kitu, lakini anajikuta unga wake hauumuki. Kwa nini? Mara nyingi watu wengi wananunua hamira ambazo zile za madukani za kupima labda. Kwa hamira hiyo huwezi jua imekaa dukani muda gani, labda imekaa dukani muda mrefu mpaka imeshaishiwa nguvu, ama basi haijakaa muda mrefu, lakini labda ulinunua hamira yako wewe ndani ukatumia kidogo, nyingine ikabaki, lakini hukuifunika vizuri. Yaani hukuitunza kwenye mazingira ya kufunika vizuri, hivyo basi ilipigwa hewa na kuisha nguvu. Utakapokuja kuchanganya moja kwa moja na unga wako, unga wako hautaumuka kwa sababu hamira yako ni mbaya, hamira yako tayari haina nguvu tena, kwa hiyo haiwezi kutumika tena. Lakini kwa kufanya hivi basi, ninahakikisha kila mtu atakayeenda kupika mkate leo, lazima mkate wake utaumuka. Kwa sababu gani? Nimetumia maji ya vuguvugu kiasi kama hivyo nilivyosema, na nimetia hamira yangu huku ndani na nitaiacha iweze kuumuka. Na kama hivyo unavyoona tayari kuna dalili za hamira yetu kuumuka kama hivyo unavyoona. Ni tofauti kabisa na mwanzo hamira ilivyoanza. Kwa hiyo inamaanisha hamira yetu itaumuka na inamaanisha hamira yetu ni nzuri na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea na zoezi lingine la kutia unga na kuendelea na mahitaji mengine. Hii ni hatua muhimu sana hasa kwa yule mtu ambaye hajai kabisa kupika mkate ama amewahi kupika mkate lakini anapata usumbufu mbalimbali kutokana na unga wake kutokuumuka. Kama wewe ni mtaalamu wa kupika mkate ama ulishazoea kupika mkate mara kwa mara, huhitaji kufanya hatua hii. Labda kama hamira yako una mashaka nayo, basi unaweza kufanya hatua hii. Na pia kama hivyo unavyoona nimeweka kijiko kimoja cha sukari. Usije ukaweka sukari nyingi zaidi, kwa sababu sukari nyingi zaidi itafanya hamira yako ichelewe kuumuka na pia itaua hamira yako. Lakini vile vile ukitia maji ya baridi sana, hamira yako itachelewa kuumuka. Lakini pia ukitia maji ya moto ya kupitiliza, maji yanayotakiwa kutengeneza hamira yako, kuumua hamira yako ni maji ya vuguvugu. Usitumie maji ya moto. Ukitumia maji ya moto tu ama yaliyozidi vuguvugu kiasi kidogo sana, hamira yako itasinyaa, hamira yako itakufa, ni itauliwa na maji yale kwa sababu ni makali. Hivyo basi tumia maji ya vuguvugu, maji kama yale ya kuoshea mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Kama kuna mtu ana swali mpaka hapo, naomba uweke pause, nenda kwenye comments niandikie swali lako ili niweze kukujibu. Na yetu imeshaumuka na ninaweza kukuonyesha sasa kama hivyo unavyoona. Nafikiri unaona tofauti iliyopo wakati tunaweka hamira yetu na mpaka sasa hivi inavyofanana. Nafikiri unaona hili lote ni povu unaloliona hapa. Hili lote ni povu kama hivyo unavyoona, unaona sasa. Na ndio sababu nikasema hii ni njia nzuri zaidi, hasa kama ni mpishi wa mara ya kwanza ama ni mpishi wa mara moja moja ama sio mpishi mzoefu. Hii itakusaidia sana kuhakikisha mkate wako utatoka vizuri kwa sababu hamira yako imeumuka. Basi tutachanganya mchanganyiko wetu vizuri kama hivyo unavyoona, ili sasa hapa kwa kuchanganya hivi tunataka tuendelee kuongeza mahitaji mengine ili tuendelee na upishi wetu.
Mimi nitaendelea na kuongeza sukari, lakini kama hutopenda sukari nyingi basi usitumie zaidi, ama unaweza pia ukatumia asali kama hupendelei sukari ama hutumii kabisa. Kwa hiyo nitaongeza sukari kama hivyo unavyoona, na kwa kuwa mimi napenda mkate mtamu mtamu zaidi nitaongeza tena sukari nyingine. Baada ya hapo nitaenda kuongeza mafuta, kijiko cha kwanza na cha pili, kama na nusu hivi, pia sio mbaya. Kama unapenda mkate wako uwe mtamu zaidi ama uwe mlaini zaidi, unaweza ukatumia siagi badala ya kutumia mafuta ya kawaida. Nimetumia mafuta ya kawaida ili kila mtu aliyeko nyumbani kwa wakati huu anavyoangalia video hii aweze kupika mkate huu bila heka heka yoyote wala bila kuhangaika, kwa sababu mahitaji yote tayari uko nayo ndani. Lakini unaweza ukatumia siagi, na watu wengi pia wanauliza siagi ni nini? Siagi, mimi natumia jina siagi kwa sababu ndio linatumika, lakini unaweza ukatumia Blue Band ama pia unaweza ukatumia margarine ya aina yoyote. Margarine ya aina yoyote unaweza ukatumia. Kama huna basi tumia Blue Band. Hiyo itafanya mkate wako kuwa mlaini zaidi, kuwa mtamu zaidi na kuwa na ladha zaidi. Lakini kama huna basi ndani kwa wakati huo na huwezi kununua ama hupendelei kununua, basi tumia mafuta kama nilivyotumia mimi siku ya leo. Kwa kuyasema hayo basi, mchanganyiko wangu utakuwa uko tayari. Nitauchanganya kiasi kama hivyo unavyoona. Na hatua hii, kama kuna kitu unataka kuongeza basi unaweza kuongeza. Kama utapenda kuongeza yai, tafadhali ongeza. Kama utapenda kuongeza chochote, kama unapenda kuongeza vanila, unataka kuongeza ladha yoyote, wakati ndio huu, kwa sababu hapa ndo tuna mchanganyiko wa maji. Lakini kama wewe ni mzoefu basi unaweza ukaongeza hata baadaye. Lakini kama nilivyosema, kwa sababu hatutaki mambo mengi kwenye mkate huu, hivyo basi tutaendelea na hatua inayofuata hapa sasa, ambayo ni kuongeza unga, kwa sababu mahitaji yote ya msingi tumeshayaweka. Imebaki chumvi ambayo tutaiweka tukiwa tunaweka unga. Kwanza tutaanza kwa kuchekecha unga wetu. Chekecha unga ili kuhakikisha unga wetu unakuwa na hewa kabla ya kuendelea kupika, lakini pia kutoa takataka zote ama uchafu wa aina yoyote uliopo kwenye unga wetu. Kikombe cha pili, cha tatu na cha nne, ambayo ni sawa sawa na nusu kilo ya unga. Kwa kama una kikombe basi utatumia kikombe hicho kupima vikombe vinne, lakini kama huna basi utatumia nusu kilo ya unga. Watu wengi labda ndo kama hivyo nilivyosema, ni hujawahi kabisa kupika mkate. Unaweza ukaongeza baking powder kidogo sana. Unaweza ukaongeza baking powder kidogo sana kama hivi, kwa sababu watu wengi kama nilivyosema hajawahi kupika mkate ama hajapika mara nyingi sana. Baking powder itakusaidia mkate wako kuchambuka vizuri hata kama utashindwa kuusukuma ama kukanda vizuri. Kwa hiyo utatumia baking powder kidogo kama hivyo unavyoona. Kiasi hicho kinatosha, hiki kama robo ya kijiko cha chai ndio tumetumia baking powder.
Kisha utaongeza chumvi kijiko kimoja cha chai, chumvi kijiko kimoja cha chai.
Kwa baada ya hapo basi tutachanganya vizuri kuhakikisha baking powder pia imechanganyika na unga wetu. Na baada ya hapo kama hivyo unavyoona, sasa tutaanza kuchanganya unga. Na kama nilivyosema, unaweza kuongeza mahitaji mengine yoyote. Na pia hata badala ya maji haya tuliotumia, wewe unaweza ukatumia maziwa. Sio lazima utumie maji. Kama maziwa unayo ndani tumia, kama huna tumia maji. Tumia chochote unachotaka kutumia, haina shida. Na kwa sababu watu wengi sasa kama hivyo kukanda pia inawapa mtihani, basi tutaanza kuweka unga kidogo kidogo kama hivyo unavyoona. Utatia unga kidogo kidogo hivyo huku ukichanganya. Hii itasaidia hata kwa yule ambaye hajui kukanda unga ama hapendi ama anaona ni kazi kubwa sana. Hii itakusaidia kuweza kupata unga laini kwa sababu hujaumwaga wote kwa mara moja. Hivyo utafanya tu kama hivi unavyoona na utaendelea kuongeza unga kidogo kidogo. Kama hivyo unavyoona utaendelea. Na sasa utaenda kumalizia unga wako wote kama hivyo, unga wako kwa mkono.
Tu kama hivi ninavyoona mimi. Lakini tu kikubwa, hakikisha unga wako sio mgumu. Ukiona unahitaji kuongeza maji, basi tafadhali ongeza kama hivyo ninavyoongeza mimi, na uendelee kuchanganya. Pia kama una mafuta ya ziada unaweza ukanyunyizia kiasi kidogo kama hivyo, au kama una siagi ukanyunyizia kiasi kidogo kama hivyo na ukaendelea kukanda. Hii itasaidia kulainisha unga wako mapema zaidi. Na ukiona kama kwenye bakuli huwezi ama kwenye chombo chako huwezi, basi unaweza ukatoa unga wako kama hivyo na ukaanza kuukanda. Ukikanda unga wako hivi ni njia nzuri sana, yani kama hivi unavyoona, itasaidia unga wako kuweza kulainika mapema. Na pia kama utaweza, unaweza kuwa unaupiga unga wako hivi, inasaidia unga wako pia kuwahi kulainika mapema zaidi. Naona sasa kwa kupiga unga wako tu chini hivyo, unaona tofauti yake, unaanza kulainika wenyewe. Hii ni technique nzuri sana. Ulipo tayari. Utajuaje kama unga wako upo tayari? Unaona kama hivi, ukiubonyeza unarudi juu wenyewe. Unaona unga wako kama hivyo, tuangalie. Unaona unga wako ukitoka unatoka bila kunasa chombo chako. Utapaka mafuta kiasi kwanza, utaanza kwenye bakuli yako kama hivyo. Hakikisha unapaka bakuli yako kila mahali ili unga wako unapoumuka usije ukanasa kwenye bakuli yako sana. Japokuwa utanasa ndio, lakini haitokuwa sana. Kwa hakikisha unapaka mafuta vizuri kama hivyo, na ukimaliza basi utachukua unga wako, na unaona unga wangu ulivyo mlaini. Kwa hakikisha mkate wako unga wake unakuwa laini. Mkate unga wako ukiwa mgumu, basi hata mkate wako pia utakuwa mgumu. Kama hivyo unavyoona, unga ziada kiasi pia unaweza ukanyunyizia kwenye mkate wako kama hivyo. Ukimaliza kukanda, utafunika mkate wako vizuri kama hivyo inavyoonekana, na uache ili upate kuumuka sasa. Na hapa kwenye kuumuka ni lazima uache mkate wako uumuke. Lakini sasa kama una haraka, unaweza hatua hii hapa ukairuka, ukachukua mkate wako moja kwa moja, ukaweka kwenye chombo chako cha kuokea na ukaenda ukausubiri ukaumuka sasa kwenye ukiwa ndani ya chombo cha kuokea ndio ukaenda kuoka. Lakini kama una muda na kama unataka mkate mzuri, basi utauacha mara ya kwanza kwanza kama hivi upate kuumuka vizuri. Ukishaumuka basi ndio utaweza kuweka kwenye chombo chako, utautoa hewa yote, utaweka kwenye chombo chako cha kuokea na utauoka. Kisha tutaendelea. Na kuumuka inategemea na sehemu uliyopo. Inaweza kuwa nusu saa, inaweza kuwa dakika 20, inaweza kuwa mpaka lisali moja. Hatujui mahali uliko, hatujui hali ya hewa ikoje, kwa sababu hamira kama ulivyogundua kwa kutumia maji ya vuguvugu ni kwamba hamira ina fura ama hamira inakuwa activated ama hamira inaumuka kwa sababu ya joto. Kwa kama uko sehemu ya baridi mkate wako utachukua muda mrefu zaidi kuumuka, lakini kama uko sehemu ya joto mkate wako utaumuka kwa muda mchache zaidi. Ila pia kama uko sehemu ya baridi na hutaki kupoteza muda mwingi, kama una oven, nenda uwashe oven yako kama dakika 5 hivi, kisha uizime, uingize mkate wako kama hivi na uache uumuke, kwa sababu oven yako itakuwa ina joto. Ama kama una sufuria, liweke kwenye moto kiasi kama dakika 10, dakika 10 hivi, moto wa kawaida, jiko la mkaa. Ukimaliza toa sufuria yako kwenye moto, ingiza bakuli yako kama hivi ama chombo chako ulichokandia kama hivyo, na ufunike mkate wako. Lile joto litasaidia mkate wako kuweza kuumuka kwa wakati. Na hakikisha mkate wako umefunikwa kama hivi. Kama huna nailoni, unaweza ukatumia kitambaa ama chochote ulichonacho, lakini ukiacha mkate wako wazi, kwanza utachelewa kuumuka, na pili unga wako utakauka na hutoweza kutoa mkate mzuri. Kwa kusema hayo basi, naomba tusubiri mpaka nusu saa ipite na turudi kwa ajili ya kuangalia mkate wetu. Ukiruhusu unga wako kuumuka vizuri kama hivi unavyoona kwa awamu ya kwanza, basi ndo utahakikisha pia mkate wako unatoka vizuri zaidi. Kwa hakikisha unga wako umeumuka vizuri kama hivi unavyoona unga wetu ulivyo umeumuka, umeumuka kweli, yani umeumuka vizuri. Sasa hatua inayofuata hapa ni kwenda kupika mkate wetu, yani kuweka kwenye chombo cha kupikia.
Sasa unaweza ukatumia chombo chochote ulichonacho. Unaweza ukatumia sufuria ya kawaida ya kupikia kama hivyo. Unaweza ukatumia frying pan kama unayo, yani kikaango kwa ajili ya kukaangia. Lakini pia unaweza ukatumia zile tin maalum za kuokea kama uko nazo. Utapaka mafuta kwenye chombo chako kama hivyo na kisha utaweka unga ili mkate wako usishikie ili mkate wako usishikie. Lakini pia kama una karatasi kama hii kwa ajili ya kuokea unaweza ukatumia, na kama hujui jinsi ya kutengeneza karatasi hii, video yake ipo, nitaacha kwenye description box, nenda uangalie. Na sisi leo mkate wetu tutatengeneza style hii inayoonekana hapa, lakini kwa kuwa wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza ama sio mwenyeji sana kwenye kupika mkate, unaweza ukatengeneza madonge tu ukapika kama mkate, ama ukatafuta style nyingine yoyote, design nyingine yoyote ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Sisi tutakunja kama hivyo sababu nataka nitengeneze mkate kama ua fulani hivi kwa ajili tu ya video na kwa ajili ya picha, lakini wewe sio lazima ufanye hivi kabisa. Narudia, pika mkate style ya kawaida. Kama una tin basi tumia kama boflo, kama una sufuria kawaida tumia kama skonzi hivi. Na kama hivyo unavyoona basi mkate wetu tushaweka, unga umebaki kidogo, basi nitaongezea tu viduara hivyo pembeni, kama nilivyosema ni kwa ajili ya urembo tu. Na ukishamaliza basi kudesign mkate wako ama kutengeneza madonge yako vizuri kwenye chombo chako, utafunika chombo chako vizuri na utaacha mkate wako upate kuumuka. Bila kuumuka, hatua hii huwezi kupika mkate. Kwa kuwa makini sana, utawacha mkate wako kama nusu saa hivi ama zaidi. Na ukishaumuka kama hivyo basi,
Hatua inayofuata hapa ni kwenda kutengeneza mkate wetu kwa juu ili uweze kuwa na rangi nzuri baada ya kuupika. Sasa hapa kuna option. Option ya kwanza, unaweza ukatumia mafuta peke yake ambao ni haya hapa, ukapaka kama huna yai, lakini mimi naomba nitumie yai kwa sababu kama mnavyojua nitaenda kupiga picha huu mkate. Kwa hiyo nataka ung'ae vizuri, ila kwa mpishi wa nyumbani tu haina shida, unaweza ukatumia mafuta peke yake. Hakikisha unapaka kila mahali kote kunaenea mayai kama hivyo unavyoona. Mimi nitaweka ufuta kidogo kurushia tu kama yani urembo kidogo sana, yani kidogo kidogo kidogo. Haya, na tumemaliza kama hivyo unavyoona. Mfuniko utakaoenda kupikia ni huu hapa, kwa tutafunika kabisa kwenye sufuria yetu kama hivyo unavyoona, na tutaelekea jikoni.
Hapa unatakiwa uwe ulishawasha mkaa wako muda mrefu, yani mkaa wako ulishawaka kama hivyo unavyoona, na mkate hautumii moto mwingi, kwa hiyo unaweza ukawasha moto kidogo tu, unahitaji moto kidogo sana, sio moto mwingi. Kama hivyo unavyoona, basi mimi nitaenda kupunguza moto wa chini kwa sababu tunatumia sufuria moja kwa moja kuweka jikoni, yani kwenye moto. Hakikisha unaacha moto mdogo sana kama hivyo unavyoona mimi nimeweka moto kidogo sana, la sivyo mkate wako utaungua chini. Kwa kama hivyo ukishamaliza basi kutoa moto wako, umebakisha moto kidogo sana kama hivyo ulivyoona, utaenda kuweka mkate wako. Mimi napenda kuweka mkate wangu niuache kama dakika 10 hivi. Kwa utaweka moto wa chini na utauacha kama dakika 10 hivi, lakini sio lazima, unaweza ukaweka moto juu na chini kwa mara moja na ukaketi ukaendelea kufanya shughuli zako. Kwa mimi kama baada ya dakika 10 hivi nitaenda kuweka moto wangu wa juu na nitauacha mkate wangu bila kuusumbua, bila kuufungua, bila kuhangaika nao kwa dakika kama 30 hivi mpaka dakika 40. Kwa hiyo mkate wangu baada ya hapo utakuwa upo tayari kabisa, nitauacha na nitaendelea na shughuli zangu zingine. Na kama hivyo unavyoona basi moto wangu na mkate wangu utaendelea kuiva vizuri. Na baada ya dakika 40 hivi nitaenda kutoa mkate wangu, na hivyo ndo mkate wangu unafanana. Haujaungua lakini umeiva vizuri, na ile kuweka moto baadaye kidogo inasaidia mkate wako kufura vizuri zaidi, yani uweze ukajaa vizuri na kuiva vizuri hata upande wa juu. Baada ya hapo utapaka mafuta mkate wako na utauacha, utautoa kwenye sufuria yako ili uweze kupoa. Na kama hivyo unavyoona mkate wetu umetoka jikoni lakini ni mlaini kiasi hicho, utaufunika tu na nailoni kama unayo, na au unaweza ukafunika pia na kitambaa mkate wako na ukauacha hapo. Na hivi ndo mkate wetu unapofanana kama hivyo unavyoona, ni mkate laini na ni mkate mtamu sana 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 sana. Kwa kama wewe utaongeza maziwa, utaongeza siagi na utaongeza yai, basi mkate wako utakuwa laini zaidi ya huu na utakuwa mtamu zaidi ya huu, na ndio maana nimesema ongeza chochote unachopenda. Na kwa msaada wa Mungu naamini kila mtu akifuata video hii kwa makini ataweza kutengeneza mkate mzuri hata zaidi ya huu wa kwangu. Naomba ulike video hii, naomba ushare na ndugu jamaa na marafiki, naomba usubscribe kama hujasubscribe, na pia naomba ucomment.